Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Lucas Rafael Mahundi.
Una shuhuda ngapi?
Nina ushuhuda mmoja mkubwa sana.
Ehe.
Namshukuru Bwana Yesu kuniponya kwa kifo kilichokuwa kimeandaliwa na mtoto wangu wa kazi huyo hapa, akishirikiana na wazazi wake. Alitaka kunitoa kwa ugonjwa wa pressure.
Ulijuaje?
Mwezi mzima huu wa 11 mimi ndio misa yangu ya kwanza kuhudhuria. Mimi ni muumini wa hapa toka mwezi wa kwanza.
Ndio.
Lakini kwa mwezi huu wa 11 hii ni misa ya kwanza mimi kuhudhuria.
Ibada ya kwanza.
Ibada ya kwanza.
Kwa manako ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa pressure ilikuwa inanisumbua mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima. Kuhani mwezi mzima.
Ndio.
Na mnunuzi wa dawa ni huyu huyu. Nikizidiwa ndio namtuma. Kaninunulie dawa dukani pale. Anakuja ananiletea, ananipa kwa unyenyekevu mkubwa kabisa.
Nini sasa kilitokea?
Lakini pressure ipungui.
Ehe.
Misa ya tarehe 22 Oh sorry, ibada ya Jumanne tarehe 22.
Ibada. Ehe. Ndio.
Mimi nikiwa nyumbani sijiwezi, nikawa nafuatilia ibada kule kule nyumbani. Kwenye kipindi kama hiki, kuhani alimuona huyu binti.
Ehe.
Akamnyenyua, alikuwa kule nyuma.
Kamnyanyua.
Alianza kumnyenyua kwanza mke wangu. Akasema wewe mama mwenye miwani. Alivyonyenyua akasema ah, huyu wa nyuma yako. Ndio huyo binti akaja hapa.
Wapo unafuatilia pressure kwa juu ujiweze kwa nyumbani.
Lakini bado nilikuwa nafuatilia ibada nilikuwa nyumbani. Kwa hiyo binti alivyokuja hapa mbele, yule ni mama yako? Akasema ndio. Mama akasema hapana, huyu ni mtoto wetu wa kazi. Tuliamua tu kumchukua sasa kama mtoto wetu tumsomeshe. Kwa sababu
Wangapi wanakumbuka hicho kitu? Ehe.
Huyu binti amekuja kwetu ana miaka 9. Tulikuwa tunataka mtoto wa kazi, tukaletewa na mjomba wake. Sasa tukaona, mimi nikaona huyu mtoto ni mdogo mno. Nikamuuliza umesoma? Akasema hapana. Nikamshauri mke wangu.
Ehe.
Nikamwambia nafsi yangu inagoma kumtumia mtoto kama mtoto wa kazi. Kwa kuwa wameshatuletea, hebu tumpeleke shule.
Mkaanza kumsomesha sasa.
Tukaanza kumsomesha na sasa yuko darasa la 5.
Kwani sasa kama muita hapa mbele.
Kuhani alivyomwita hapa akamuuliza, wewe kwa nini unataka kumuoa? Akamwambia mke wangu kwamba mbona naona jeneza linaingia ndani kwako.
Ehe.
Jeneza Luka ni nani? Mke wangu akasema Lucas ni mimi. Lucas ni mke wangu, ni mume wangu. Mimi nikiwa nasikiliza live.
Ehe.
Jamani, haya mambo myasikia kwa watu tu. Mimi nasikiliza mwenyewe.
Uko mwenyewe unasikiliza pale.
Sikuambiwa, nasikiliza mwenyewe. Mke wangu anasema Lucas ndio mume wangu.
Ehe.
Huyu binti anaambiwa wewe kwa nini unataka kumuoa huyu mzee? Umemkalisha chini kiuchumi, sasa umeamua kumla na nyama. Huyu binti aligoma hapa kwa kuhani. Alipinga pinga hivi, kuhani akamwacha, lakini alimhudumia akampiga ile mafuta. Kwa hiyo alivyorudi nyumbani usiku ule niliamua nichukue tu nafasi ya utu uzima, nilinyamaza. Kesho yake ndio kabidi nikae naye. Baada ya kwenda shule amerudi, nikamwambia mwanangu, hebu nieleze kuna tatizo gani? Aliyokuambia kuhani yale hukujibu kukubali. Akasema baba, mimi nitakueleza. Ni kweli mimi toka nimekuja hapa nilikuwa mchawi.
Ehe.
Na ndio sababu nilivyotoka kule kwetu nilikuwa sisomi. Na aliyeniingiza kwenye uchawi ni babangu mzazi.
Kwamba alikuwa kwenye chama cha kichawi ndio maana atakusoma kwa wasomi.
Ndio. Sasa sisi tukajifanya wema kumpeleka shule, kumbe walikuwa na ajenda kule.
Oh, sasa akawa anakueleza vyote.
Akanieleza vyote.
Ehe.
Na amefanya nini? Akasema wewe tulikuwa tumeamua tukupe pressure, unywe vidonge vya pressure maisha yako yote. Lakini hapa mwishoni tumeamua, baba amesema tukuchukue.
Kwamba wakuue ufe sasa.
Wanichukue. Na nilikuwa sina muda mrefu sana wa kuondoka. Lakini pia kumbe na mke wangu naye hakuwa salama. Baada ya mimi alikuwa anafuata mke wangu.
Anakueleza yote.
Akanieleza yote.
Ehe.
Katika uzao wangu mimi na watoto watano, wawili ndio bado wako nyumbani. Wengine wana maisha yao. Akasema na huyu kaka ambaye nimekuja naye hapa, mwanangu mwingine. Huyu tumempa roho ya kupenda wanawake na ulevi. Yuko chuo kikuu huyo kijana.
Na kweli hizo tabia nazo vile vile.
Ndio huyo kijana kidogo.
Tumekuwa tukielekezana sana kwenye maeneo hayo. Halafu na binti yangu pekee katika watoto wangu watano, na mtoto mmoja tu wa kike ambaye ni wa mwisho. Binti akasema huyu yeye tumempa jini mahaba ili awe muhuni tu kwenye maisha yake.
Manake kuvuruga familia sasa.
Sio hivyo tu kuhani. Nina mjukuu wangu ambaye ndio alikuwa analala chumba kimoja na huyu. Akasema kwa huyu yeye tumemsajili kabisa. Nimekuja nako kajukuu kangu kwa kabisa.
Sajili kwenye chama
Ndio anasema wanakwenda naye.
Hayo yote ni baada ya kuhani kumwombea pana kumiminia mafuta ndio akaanza kufungua kule nyumbani.
Ndio akaenda kufungua kule nyumbani. Tukaambia sasa ulikuwa unatumia vifaa gani? Akasema kwanza kuna majeneza ambayo tulikuwa tumeandaa humo ili ukifa tukuweke kwenye jeneza ndio tukusafirishe Morogoro.
Na wakati ulipokuwa unasikiza kwenye redio kuhani anasema kuna jeneza liko ndani ya nyumba.
Ndio,
Na yeye akasema jeneza kweli lilikuwepo.
analo kwenye sanduku.
Liko humu.
Liko humo.
Ah, wewe. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako. Chapa chapa chapa. Makofi yenye ujazo. Ongeza vigelegele vikubwa. Yes.
Kuna binti
Okay, sikiliza hapo.
zambarau, pinki, kama ni pinki. Huyo binti huyo.
Sema Yesu ni jua.
Unaitwa nani?
Neema hili.
Unaitwa?
Neema hili.
Umekuja na nani?
Na mama.
Umekuja na mama?
Ndio.
Mwite mamako.
Mama njoo.
Una miaka mingapi?
13.
Huyu ni mama yako mzazi?
Hapana.
Mama, ni nani kwako huyu?
Huyu alikuwa msichana wa kazi, lakini baadaye nikawa
Umeamua kumrudisha?
nimeamua kumsomesha.
Ni msichana wa kazi, umeamua kumsomesha.
Nilimchukua
Sasa umemchukua akiwa mdogo.
Alikuwa mdogo sana. Nikamwonea huruma.
Huyu ukamwonea huruma. Sasa huruma yako imekuzalia mambo mawili. Kuna msiba na uona wa mtu mmoja anaitwa Luka. Luka unamfahamu?
Luka ni mume wangu.
Mume wako.
Ungenyanyua tena mikono kwa Bwana. Chapa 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 chapa.
Pressure.
Sema tayari.
Ndio ugonjwa anaondoka nao ni huyu hapa, anamchukua. Ni kafara. Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Neema hii.
Neema, nataka uniambie ukweli. Unataka nikusaidie au unataka ubaki na hiyo kazi?
Nataka unisaidie kwa
Nani amekufundisha hiyo kazi?
mimi mwenyewe sijijui, lakini kuna siku nimeota baba yangu mzazi ndiye mchawi.
Hapo sasa unataka kunipiga chenga. Mimi nataka uninyoshee maelezo moja kwa moja. Usiku mnaenda wapi?
Huwa naota nipo nyumbani Morogoro, japokuwa nipo huku.
Achana na ndoto, nataka tuongee mimi na wewe kwa sababu hawa hawatakuacha. Tunachotaka ni kukusaidia utoke kwenye hiyo kazi. Unakubali kutoka kwenye hiyo kazi?
Ndiyo Bwana, naomba nisaidie.
Huyu mzee mnamtoa kafara, sio? Kuna mambo mawili naona umeshafanya, ni kumfilisi, kumwangusha kiuchumi. La pili ni kumtafuna nyama. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo tukutoe kwenye hicho chama au tukuache uendelee?
Naomba unitoe.
Uliingia toka lini? Usinipindishe.
Naomba nisaidie kuhani.
Tukusaidie bila kuzungumza ukweli.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha.
Kwa manake sasa hapa ndio hivyo kama akawa kusema, lakini baada ya maombi na mafuta ndio nyumbani akaenda kusema sasa.
Ndio akaenda kusema, lakini akasema ilikuwa sio wewe tu baba, baada ya wewe alikuwa anafuata mama na mke wangu naye jeneza lake liko humu.
Majeneza mawili yako humu ndani.
Yako mawili. Lakini la kwangu ndio nilikuwa natangulia, alafu alikuwa anafuata mama.
Na wakati huo kweli pressure na kusumbua kwa kitandani.
Kwani nina mwezi mzima ndio nakuja leo hapa, na mimi hii ni kanisa langu, ibada zote nahudhuria hapa toka Januari.
Kwa sasa baada ya hayo yote kutokea, umepona.
Ndio naniona nimesimama hivi leo. Nimepona.
Pressure imepeka.
Si, kama unavyo
Wewe. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti. Hapana. Hapana. Kigelegele chako kiko wapi? Ongeza tena bila kubwa. Yaani baada yote umepona, majeneza alipotolewa tu tayari umepona.
hata kabla hajatolewa tamko la baba tu la hapa, hata huyu binti hajafika nyumbani, hali yangu ilianza kubadilika pale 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 pale.
Ndio. Pale pale ukainuka.
Nikainuka, nikawasubiri walivyokuja, nimewafungulia mlango lakini sikusema nao, nikaingia tu chumbani kwenda kupumzika. Lakini sio kupumzika kama mgonjwa, kupumzika kwa sababu muda wa kupumzika.
Kwa sasa ni mzima kabisa mzee.
Mimi ni mzima kabisa.
Hebu ruka tena leo, ruka kwenye kiti. Chapa, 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 chapa. Makofi makubwa. Kwa haya majeneza yako humu ndani.
Majeneza yako humu na kuna vifaa vingine hivyo kwa natumia. Akaelezea kwamba kila siku asubuhi wakati anaenda shule akiwa anatupikia chai, kuna dawa alikuwa anatuwekea. Kwa hiyo ana vichupa viwili humo.
Anaweka kwenye chai.
Ile chupa tunawekea majani, anasema sisi tulibadilisha, baba aliniletea dawa, kwa ndio tunakuwekeeni. Sasa sijajua dawa ilikuwa ni ya nini.
Sasa majeneza ndio tuyaone moja kwa moja. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako, lile shimo lilokuandalia Yesu atakufichua. Hebu nyanyuka tena, chapa makofi. Amina. Kigelegele chako kiko wapi? Hebu ongeza, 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 ongeza. Amina.
Bado Mungu anatupenda.
Kwa hiyo hivi vitu sasa kwamba akasema jeneza lako,
Jeneza langu mimi ni ila mbao, kwa sababu uzito wangu ni mkubwa, wakakuta waniweke humu.
wakasema wekee ubao kabisa.
Wakasema tumwekee ubao kwa sababu uzito wake mimi na kilo 103. Sasa wakasema tumwekee jeneza la mbao, ndio hili la kwangu. Lile pale la mke wangu, kwa kadi ya maelezo yake yeye. Alafu hivi chupa viwili hivi ndio vilikuwa jikoni. Kila siku anapopika chai asubuhi ndio kuna dawa humo alikuwa anatuchanganyia. Lakini ukiangalia inaonekana kama majani, akasema hapana, tumebadilisha.
Wamebadilisha.
Kwa hiyo walikuwa wanatuwekea. Sasa sijui ilikuwa ni ya kitu gani. Kwa hiyo kila chakula alichokuwa napika. Lakini kwa mama na kisu hicho walichokuwa naendea kwenye shughuli zao huko.
Na kisu juu.
Lakini anasema na mke wangu yeye amempa ugonjwa wa miguu. Mke wangu anasumbuliwa sana miguu. Lakini kasema yeye kwamba wewe tulikupa ugonjwa wa miguu. Alafu ajabu, miguu ikimzidia mke wangu, daktari wake ndio huyu. Neema, njoo ninyoshe miguu. Ndio anakwenda kumnyosha.
We pressure kipanda, mfata wa vidonge ni huyu.
Mfata vidonge ni huyu, mleta maji ni yeye, na wakuja kunipa kidonge kimoja kimoja, tena kwa utii mkubwa.
Hebu chapa tena makofi mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Walichokuwa naendea kwenye shughuli zao huko. Lakini anasema na mke wangu yeye amempa ugonjwa wa miguu. Mke wangu anasumbuliwa sana miguu. Lakini kasema yeye kwamba wewe tulikupa ugonjwa wa miguu. Alafu ajabu, miguu ikimzidia mke wangu, daktari wake ndio huyu. Neema, njoo ninyoshe miguu. Ndio anakwenda kumnyosha.
We pressure kipanda, mfata wa vidonge ni huyu.
Mfata vidonge ni huyu, mleta maji ni yeye, na wakuja kunipa kidonge kimoja kimoja, tena kwa utii mkubwa.
Tuendelee. Mzee, tunakushukuru, majeneza tumeyaona na urefu wako wote walitaka kukuingiza kwenye hilo jeneza, na kitambi na kila kitu walishapanga kukikunja kwenye jeneza lakini hawataingia wao wenyewe, wewe umebaki salama.
hapo,
Hebu ruka juu, sema nimekombolewa.
Kombolewa.
Uchawi sio sehemu ya maisha na Yesu atanisaidia.
Uchawi sio sehemu ya maisha yangu, Yesu atanisaidia.